Na kwa ajili ya tauhidi hii ndugu zangu, akhadha Allahu almithaqa ala bani Adam. Allah ndugu zangu, baada ya kutuumba, kabla ya kuja duniani, zilikusanywa nafsi zetu sisi wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Allah akaziweka mbele yake, akatuuliza ulizo, mnataka kwenda duniani huko kuna mambo mengi, alastu bi rabbikum, si mimi ndiye Mola wenu, si mimi ndiye mtaniabudu? Tukakiri ndugu zangu, tukakubali bala kwamba tunakubali, tutakwenda duniani, tutakuabudu na tutakupokesha wewe peke yako. Lakini masikitiko ndugu zangu Waislamu, baada ya waja kufika duniani, watu wamesahau ahadi ambayo walikula na kiapo walichokula mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sijakusudia waja wa Allah kuzungumzia ukubwa wa tauhid, lakini leo nakusudia tuzungumzie fawaid, faida za tauhidi na matunda yake. At-tauhid ndugu zangu, faida ya kwanza, at-tauhid sababun fi hululi albaraka. Allahu akbar. Tauhidi ndugu zangu, unapojipinda wewe ukamwelekea Allah, ukamkubali yeye peke yake, ukaepukana na ushirikina wa aina yoyote ile, Allah tabaraka wa taala anakuzawadia baraka. Neno hili ndugu zangu mara nyingi huwa halieleweki mbele ya watu. Ukizungumza baraka watu wanawaza, wanakwenda mbali, lakini mimi nitakupa mfano tu wa karibu. Hebu tazama mbwa akizaa anazaa watoto 10, kumi na ngapi, alafu mtazame mbuzi akizaa anazaa mtoto mmoja au wawili au watatu, na mbuzi mwenye kuzaa watoto wanne, huyo anachungwa sio kawaida. Halafu katika hizi kundi zote mbili, kundi la mbwa na watoto wengi, kundi la mbuzi na watoto wadogo, mbwa ndugu zangu hailiwi, na hata ikitokea ni ile mnaita nyinyi ni cas exceptionnel, ni tokeo sio la kawaida, lakini asili ya mbwa hailiwi. Lakini mbuzi ndugu zangu, unakwenda machunioni unakuta zimetungikwa, ziko juu hapo, zinachinjwa usiku na mchana, lakini huwezi ukakutana hata siku moja barabarani ukutane na mbwa 200 ziko fasi moja, hakuna. Hakuna hilo jambo. Eti utatembea ukutane nafasi pako mbwa 50 fasi moja, hakuna. Lakini mbuzi unaweza ukakutana na mbuzi 500, 1000 zinatembea ziko fasi moja. Suala la kujiuliza, imekuwaje hawa mbuzi wenye kuzaa watoto wadogo na wanachinjwa usiku na mchana ndio waonekane hadharani, kisha mbwa ambaye anazaa watoto wengi na haliwi, hachinjwi huyu mbwa, kwa nini wao hawaonekani? Utaelewa maana ya kisomo cha baraka. Na ndiyo maana ndugu zangu, hoja katika hii dunia sio kupata mke, sio kupata mme, sio kupata gari, sio kupata kazi, sio kupata nyumba. Hoja ni kupata mme na baraka za mme, ni kupata mke na baraka za mke, ni kupata gari na baraka za gari, ni kupata kazi na baraka za kazi. Kila kitu kikishindikizwa na baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, utaishi kwa raha. Lakini unaweza ukapata gari bila baraka za Allah. Hiyo gari mfano wako wewe itakuwa ni mtu akitaka kwenda sokoni kuemea, anachukua ile gari bado mpya, anawaita watu wanamtwisha, anaibeba kichwani, anakwenda anayumba mpaka sokoni, kisha anaita watu wanamtua, anarangua mifuko ya maharagwe na nini na kadhalika, anajaza mwa ile gari, kisha tena wanambebesha nayo. Yaani wewe ukiishi na kitu chochote huna baraka, hicho kitu wewe sio kwamba kitakubeba, wewe ndio utakibeba. Na kuna hatari mpaka ukaumwa pressure kwa ajili ya hicho kitu. Ni wangapi alipata nyumba lakini akihamia emo hali inabadilika mpaka mtu anahama. Ni wangapi mtu alipata gari limemuuguza roho. Baraka ndugu zangu Waislamu, na ndio maana hicho kitu hakipatikani katika mikono ya kiumbe. Kosoa hilo kosa Muislamu, ati naenda kwa mama nipate baraka za mama, hakuna hicho kitu. Naenda kwa baba nipate baraka za baba, hakuna hicho kitu. Albaraka tanzilu minas samaa, baraka inatoka mbinguni kwa mmoja tu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika ubora wa tauhid, uking'ang'ania kwenye la ilaha illa Allah, Allah atakuwekea baraka katika maisha yako. Msikilize anavyosema Allah tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Istidrak. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni surati Araf, utaitizama mwenyewe aya 96. Allah anasema walau anna ahla alqura amanu, laiti watu wa mijini au watu wa vijijini wangemwamini Allah, wattaqau, na wakamcha Allah, wakipata hizi sifa mbili, Allah anasemaje? La fatahna alaihim barakatin minas sama, angewafungulia baraka za mbinguni na baraka za ardhini, Allah angewafungulia. Walakin kadhabu, lakini watu wamepinga, wamekwenda kinyume. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, Allah anasema tukawachukua mchukuo wa adhabu kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Wafasiri wakatupa maraha ndugu zangu Waislamu, wakasema lamma dhakara ta'ala anna almukadhibina lirrusuli yubtaluna biddarrai maw'idatan wa indharan wa bisarrai istidrajan wa makra. Ilivyokuwa ndugu zangu, lamma dhakara ta'ala anna almukadhibina, alivyowataja Allah wapingaji wenye kuwapinga lirrusuli, wenye kuwapinga mitume, walijaribiwa kwa mambo mazito, mambo ya mitihani, ili kwao iwe ni mawaidha na onyo kutoka kwa Allah. Wa bisarai istidrajan wa makra. Na Allah kuna wakati mwingine watu wamo katika maasi, Allah anawapa vitu vizuri, kuwapa kamba na kuwaonyesha kwamba kama wamejifanya wao ni wajanja, basi Allah ni juu yao. Ndugu zangu Waislamu, alivyotaja hao ndugu zangu, dhakara anna ahla taqwa, akasema kwamba watu wa ucha Mungu lau amanu biqulubihim imanan sadiqa, laiti watu wangemwamini Allah imani iliyokuwa ya ukweli, imani sahihi. Ndugu zangu Waislamu, sadaqahu al-a'mal, imani ambayo maneno yana matendo vinakwenda sambamba. Wastamalu taqwa Allahi dhahiran wa batina, wakamcha Allah kwa uwazi na kwa siri. La fataha Allahu alaihim barakati samai wal ard, hapo Allah angewafungulia baraka za mbinguni. Anakuwekea baraka katika mali yako, Allah anakuwekea baraka katika kazi yako, Allah anakuwekea baraka katika masomo yako, Allah anakuwekea baraka kwa mke wako, kwa mme wako, kwa wanao, katika kila jambo utalolifanya, maadama wewe unamkubali Allah yeye peke yake, haujamshirikisha na chochote. Hakuna herizi, hakuna majini, hakuna sijui mikuri, hakuna miziro, vyote umeviweka pembeni, ukabaki na Allah peke yake. Allah anayabadilisha maisha yako. Wako wapi ndugu zangu Waislamu watakaomfuata na kumwelekea Allah tabaraka wa taala? Wakati ndugu zangu naona unaniacha haraka haraka. Faida ya pili ndugu zangu, at-tauhid sababun wa shartun fi qabuli al-a'mal. Faida ya pili ya tauhidi ndugu zangu, na matunda ya tauhidi ni kwamba tauhid ndiye sababu na ni sharti ya kukubaliwa matendo. Sharti ya kukubaliwa kila utachokifanya katika mambo ya kumfurahisha Allah, katika ibada, ibadati zote utakazozifanya, kama ndani yake pamwemo shirki, hamna kukubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi maskini Waislamu? Wallahi ni Muislamu lakini akida yake imechafuka. Bwana, mtu akikwaa anatizama mguu, unaona mguu sio mguu wangu huyu, mpelekee mwenye nao bwana, kama sio wako huyu. Mtu anakataa mguu sio wake. Hichi kichezo bwana. Unamtazama Muislamu, Allah yuko wapi? Unasumbuliwa na vitu kama vile hivyo. Wallahi Muislamu yuko tayari asubuhi, mwanamama anauza makaa, panakuja binti anatoa hela, mama anamtizama, sianzaki biashara mimi na mtoto mwanamke, anakataa. Nini eti watu wanawake wana kichwa kibaya, hatujui kama wanakabongoshoa wako na nini. Akili za maajabu ajabu, ndugu zangu Waislamu. Allah anakataa. Ukiachana na hayo, ndipo Allah atapokea matendo yako. Sharti ya matendo kukubaliwa.
Ni wewe kumkubali Allah peke yake, ni wewe kuepukana na shirki. Na ndiyo maana elewa hili, Waislamu wengi wanachanganyikiwa. Ukitazama wenzetu madini mengine bwana, wanafanya mambo makubwa, wanasaidia watu, wanafanya yale yote zero mbele ya Allah, maadama hawana la ilaha illa Allah, maadama hawana la ilaha illa Allah, maadama hawana tauhidi, matendo hayakubaliwi. Allah anatangaza katika surati Kafi aya 110, Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay. Sikiliza Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah kila siku akituzungumzia mtume anatuonyesha sura zake mbili, lazima Muislamu uzielewe. Ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi, mimi ni mwanadamu, sio mwabudiwa. Kwamba utamwabudu yeye ukiwa na shida muite mtume. Ana basharun mithlukum. Alafu sura ya pili, yuha ilayya, lakini pamoja na hivyo ninapata wahi kutoka kwa Allah. Hii ni daraja ambayo Allah amempa. Allah kaendelea anatuambiaje ndugu zangu, kuonyesha kwamba kila jambo ambalo utakalolifanya kama hamna tauhid, hilo jambo halitokubaliwa. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Tauhidi hiyo. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Lakini sikiliza condition sine qua non, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Allah tabaraka wa taala anatuambia, waambie ewe mtume kwamba mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini napewa wahi kutoka kwa Allah, na wahi unaniambia innama, kwamba ilayya yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, nimefunuliwa na Mola wenu kwamba Mola anayestahili kuabudiwa ni mmoja pekee, hakuna herizi, hakuna zindiko. Watu wengi leo maskini, wallahi Muislamu anakuambia bwana, je, nimeambiwa eti maisha yangu yamefungwa bwana, na nikayafunga. Eti anaenda kwa mtu atamfungulia, nimeambiwa nyota yangu imepinda, les escrocs gentils, wezi. Muulize naye kama iko na nyota. Ondoa, toka katika huyo uwanja ili Allah akupe maisha mazuri kama utakavyosikia mwisho wa hutuba yetu watukufu wa Islam.